Dhidi ya Medeama, mashabiki wa Simba mmekuja hapa, lakini kuna taarifa ambayo ilikuwa inasema kwamba huruhusiwi kuingia katika dimba la Mkapa kama hauna jezi ya Yanga. Nyie vipi leo?
Mimi nitaingia kwa sababu mpira unajua, samani sauti imekauka kwa sababu ya furaha ya jana. Mpira ni mchezo ambao unaleta ujamaa. Unajua kuwa mpinzani sio dhambi, lengo letu ni kulijenga taifa kwa pamoja. Mimi kwa mfano leo nimekuja kumsupport mtani ili kusudi aweze kuvuka. Unajua tamaa yangu kubwa ni kumuona Yanga anasogea kwenye haya mashindano na Simba naye anasogea vizuri, kwa sababu maendeleo ya Simba na Yanga kwenye haya mashindano ya kimataifa ndio maendeleo ya nchi kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nitaingia na nimekata tiketi ya VIP. Sasa kama watanizuia kwa tiketi yangu na kwa utofauti wa jezi wakinibagua sawa, ila mimi nimekuja kumuona Yanga na Yanga akiscore mimi nitamshangilia kama mpenda michezo. Akiscore goli mimi nitashangilia. Ukiongelea performance ya Yanga, ukiangalia performance ya Yanga sasa hivi, nadhani sina haja sana ya kuelezea. Ni timu ambayo inacheza vizuri na mpira unaonekana. Kwa hiyo mimi dua langu kwa leo nampa Yanga. Yaani natamani sana kuziona Simba na Yanga zinasogea. Unajua japokuwa Yanga wenzetu wametimiza malengo yao, sisi bado tunaonekana tuna safari kubwa sana ya kwenda, kwa sababu malengo yetu sisi kila mwaka zaidi ya miaka 6 sasa ni kwenda nusu fainali, lakini malengo yetu kwenye miaka yote ambayo tunacheza tunaishia robo fainali. Kwa hiyo tamaa yangu pia kumuona Yanga naye anasogea. Ukiangalia kwenye mashindano mimi ni kama kaka, Yanga ni role model wake, ananiangalia mimi nimefanya nini. Nadhani ile spirit fight ya jana ambayo tumemua Wydad Casablanca ndio leo Yanga ataitumia kuonesha spirit ili kusudi naye kumuua Medeama. Ukiangalia kwenye mashindano Yanga ananiangalia mimi kama kaka. Unajua siku zote unapokuwa na watoto, mtoto wa kwanza utakapomlea vizuri kwa maadili mema, ndipo mtoto wa pili atafuata zile tabia njema za kaka yake. Kama mtoto wako ukimpeleka huko akavute bangi kama shetani wa Yanga, na yule mtoto wa pili pia ataendelea kuvuta bangi kwa sababu ya kuangalia yale matendo ya kaka yake. Kwa hiyo ibada njema kwa mtoto wa kwanza ndiyo maendeleo ya mtoto wa pili kwa ujumla. Hivyo furaha yangu ni kuiona Yanga inasogea kwenye hatua hii hapa.
Kauli ya msemaji wao baada ya kusema kwamba huna jezi ya Yanga usiingie uwanjani, wewe unaichukuliaje kama shabiki wa soka wa Simba?
Mimi namchukulia ni mbaguzi. Unajua nikwambie kitu kimoja, kuna wana Yanga hawana hela ya jezi ila wanaipenda timu yao sana kuliko hata ambao wamezivaa jezi. Si unanielewa? Kwa hiyo leo yeye angeweka tu wazi kwamba jamani, wana michezo na wapenda soka waje, kwa sababu sidhani anakuwa ni mtu ambaye ana ubongo mzuri aone Yanga anafungwa au Simba anafungwa akafurahia. Kwenye jambo la hili hapa kwenye utaifa tuko pamoja. Ndio maana hata mama anashirikisha sana michezo na ndio maana hajaweka ubaguzi, ameandaa hata ile kampeni ya mama, kampeni ya goli. Nadhani hiyo hapo kauli kwa msemaji, kama msemaji nadhani ajitathmini, ni kauli ya ubaguzi kwa wanamichezo. Kuna wanayanga leo wana 500 au wana 1000 lakini hawana hela ya kununua jezi ya GSM, lakini wanaipenda timu yao, wanapenda kuiona timu yao inasogea. Umeelewa? Kwa hiyo mimi naichukulia ni ubaguzi hicho kitu alichokisema msemaji. Mimi nitakata tiketi yangu ya VIP. Taenda getini. Kama watanibagua sawa, lakini make sure nakuwa na tiketi yangu ya VIP. Na leo mimi nitaenda kumpigia Yanga makofi. Atakapofanya vizuri nitapigia makofi, nitashangilia. Kwa hiyo matokeo yao mabaya ndio matokeo yangu mimi pia mabaya, hasa kwenye haya mashindano ya kimataifa.
Kwa hiyo leo kwa upande wa wananchi.
Ya, leo niko upande wa wananchi kwa asilimia 98 na nawaombea wasogee. Na ndio maana nimesema ile spirit ambayo mimi nimeitumia jana, yeye aniangalia mimi kama kaka na yeye ataenda kutumia hiyo hiyo, tutashangilia kwa nguvu, kwa damu na jasho ili kusudi Yanga iweze kusogea kwenye haya makundi, japokuwa wao malengo yameshatimia. Issue yao ilikuwa ni kwenda kwenye makundi, lakini inawezekana. Football inaweza isianze vile ambavyo unataka, lakini inategemea unamalizaje. Natamani kuona Simba na Yanga wanamaliza wakiwa makomando. Vita huwa ina tabia ya kuisha. Umeelewa? Vita ni tabia ya kuja na kupotea, lakini wanajeshi wa Yanga na wa Simba uendelee kubaki milele na milele, hata kama wametimiza malengo yao. Simba na Yanga waendelee kuwa baki wanajeshi ili kusudi hata huko kwenye bendera ya taifa tuendelee kupeperusha pamoja.
Bwana mwana Simba vipi?
Safi kama kawa.
Kama kawaida. Mchezo wa Yanga na Medeama leo naona mapema kwa Mkapa.
Nipo mapema kwenye kwa Mkapa kuja kumwangalia mtani anachofanya.
Umejipangaje? Maana una jezi ya Simba na haziruhusiwi leo.
Haziruhusiwi, yani nani msemaji wao ndo kaongea vibaya, lakini mimi naomba, nahitaji nikaangalia mpira, nitaenda kukata tiketi yangu ya shilingi 10,000, nitaenda kuangalia mpira. Kama nitazuia nitarudi nyumbani kwenda kulala, ila nataka mwenzetu afanye vizuri kama alivyofanya sisi jana.
Kama mlivyofanya nyinyi.
Kama sisi tulivyofanya sisi jana.
Lakini mnamuona Yanga African kutoboa leo.
Tunamuona kwenye kutoboa, anaweza katoboa.
Kwa sababu yupo nyuma kwenye mkia, lazima ajitahidi ili apite hapa.
Bwana, neno lako la mwisho ni lipi mwana Simba?
Bwana, mimi leo nataka Yanga kwa sababu kuna mshabiki huyu hapa mzee wa mashuka alionyesha uzalendo jana dhidi ya Simba, alikuwa upande wetu. Kwa hiyo leo na mimi naonyesha uzalendo. Kwa hiyo leo Medeama tutampiga kipigo cha kizalendo. Leo Medeama kwenye mechi ya leo tutampiga kipigo cha uzalendo kwa sababu Simba na Yanga tumeungana kwa pamoja. Leo atapigwa kipigo cha kizalendo kama Medeama. Ya, unajua na mashabiki mimi nawaita waje waishabikie timu yao. Shabiki kwenye mchezo wa mpira yeye ndio muumini wa kwanza wa klabu. Mchezaji anaama, kocha anaama, lakini shabiki kama shabiki ataendelea kuwa shabiki. Kwa hiyo waje kwa pamoja, ujaze uwanja, wafanye fujo zisizoumiza, waishangilie timu yao ili kusudi waiongezee morali ya kupambana, waweze kutumia silaha ya adui mwingine kumpiga adui mwingine. Ukiangalia kwenye mechi tatu Yanga alizocheza amevuna alama 2, maana yake amepoteza alama 7. Lakini kwenye football kila kitu kinawezekana. Simba unaangalia tulipoanzia, lakini tunaenda kuwa na mwisho mwema. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja, tuishangilie timu, tutavuna na imani.
Mzee wa mashuka rangi ya kijani, njano na nyeusi wakiwa wanaingia katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Lakini kumbuke kwamba msemaji wa Yanga Africans Ally Kamwe yeye alisema ya kwamba tiketi ya kuingia katika mchezo huu kati ya Yanga na Medeama basi ni jezi ya Yanga. Kama una jezi ya Yanga leo itakuwa ni rahisi kuingia katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya Medeama, lakini kama hauna jezi ya Yanga Africans basi wewe baki nyumbani tu. Na unavyoona mistari hapo, mashabiki wakiwa wanaingia, asilimia zote ama asilimia kubwa ni mashabiki wa Yanga wakiwa wamependeza na jezi zao za Yanga, ni mashabiki wa Yanga wakiwa wamependeza na jezi zao. Yani kile ambacho msemaji alikiongea Ally Kamwe na kile ambacho kinaonekana hapa mashabiki wakiwa wanaingia, basi unaweza ukasema ya kwamba mashabiki wa Yanga wamefata kile kile ambacho msemaji wao alikitaka, ya kwamba jezi ya Yanga ndio itakuwa tiketi ya kuingia hapa. Nyomi mapema sana hapa, muda huu ni mapema sana na mashabiki ni wengi sana wanaingia katika dimba la Mkapa kuhakikisha ya kwamba wanaenda kuipata ile burudani ya kushuhudia mchezo wa klabu bingwa barani Afrika kati ya Yanga Africans dhidi ya Medeama. Mchezo wa soka sasa hivi Tanzania ni moja kati ya michezo pendwa, lakini pia ni mchezo ambao unapendwa kweli kweli, ndio maana unaona muda huu ni mapema, mashabiki ni wengi wakiwa wanaingia kwa Mkapa, lakini pia wapo wengine ambao wamefika bila jezi na wao wananunua jezi zao ili mradi waweze kuingia kupata tiketi hiyo ya kuingia kushuhudia mchezo wa klabu bingwa barani Afrika kati ya Young Africans dhidi ya Medeama. Kikubwa nikukumbushe tu, GSM tajiri mwenyewe alinunua tiketi zote za mzunguko. Yaani wale wote ambao wanakaa katika majukwaa ya mzunguko leo wamepewa nafasi ya kuingia bure kutokana na tiketi ambazo tajiri mwenyewe Gharib GSM alinunua tiketi hizo. Na wale ambao wanataka kukaa VIP wao watanunua tiketi kama kawaida. Kwa hiyo unavyoona hapa ni mashabiki wanaingia, asilimia kubwa ni wale ambao wanakaa katika majukwaa ya mzunguko ambao tiketi zilishanunuliwa na tajiri mwenyewe Ghalib GSM. Mashabiki wa Yanga mapema wameitika Benjamin.